Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, ili kuepuka miongozo mingi, naomba nianze na neno la Mungu kutoka kitabu cha Ufunuo mstari wa 8. Nayo inasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto wa kiberiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, watu waoga Biblia imewafananisha na wazinzi. Watu waoga Biblia imewafananisha na wanaoabudu sanamu. Watu waoga Biblia imewafananisha na waongo. Na Biblia ikasema hawa hukumu yao ni ziwa la moto. Mheshimiwa Spika, nilipokuwa magereza nimekuombea sana, Mungu ni shahidi, ili bunge hili liweze kutenda haki, wale watu waliotajwa hapa kama wapo wakatae kufananishwa na wazinzi na waabuduo sanamu. Mheshimiwa Spika, nchi hii inapoenda, kama leo bungeni kusipo kuwepo na uhuru wa majadiliano, wananchi wataongelewa wapi? Tukiongea nje tunakaa ndani, tunanyimwa dhamana, tunapelekwa magereza kwa miezi 4. Tukiongea bungeni haturuhusiwi. Leo haturuhusiwi kuisema ofisi ya rais. Mnafikiri mnamsaidia rais? Iko siku atatafuta watu makini. Huko mlikuwa wengi sana, wengine sasa hivi wako huku. Atatoka mmoja mmoja na wote mtakuja huku. Namna ya kuisaidia nchi ni watu kutokuwa waoga. Mheshimiwa Spika, ni watu kusema ukweli. Leo taifa linayumba. Hakuna mtu ambaye kuona siku ya sheria duniani, lakini hapa kila mtu anatetea chakula, anatetea mshahara kuliko utu. Mheshimiwa Spika, watoto wa taifa hili na wajukuu wa taifa hili wanaangalia kizazi cha bunge hili kinatunga sheria za aina gani. Maombi yangu ni kila mbunge angalau apite jela kwa miezi 4 ili mjue ninachokisema.
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Lema, upokee taarifa.
Nataka nimtaarifu Mheshimiwa Lema kwamba imeandikwa katika Biblia, wanyenyekevu, watii, wapole ndio watakaoona ufalme wa Mungu, bali wakorofi, wabishi, waifanyao jasiri katika jeuri ya mioyo yao hawatauona ufalme wa Mungu.
Mheshimiwa Waziri. Jamani, anayepewa taarifa ni Mheshimiwa Lema, hampewi nyinyi. Sasa tumwachie Mheshimiwa Lema aliyepewa taarifa aipokee.
Mheshimiwa Spika hakusema kitabu, lakini Biblia hiyo hiyo Mithali 16:12 inasema wafalme wakitenda yasiyo haki ni chukizo, maana kiti cha enzi huthibitika kwa haki. Mheshimiwa Spika,
Waheshimiwa, mnageuza kanisa bunge kuwa kanisa sasa.
hapana. Hapana Mheshimiwa Spika.
Mtaacha watu waokoke hapa. Mheshimiwa Lema, endelea.
Mheshimiwa Spika, naomba mlinde sana muda wangu. Mheshimiwa Spika, nasema hivyo kwa sababu gani Mheshimiwa Spika? Mheshimiwa wabunge, tuisaidie nchi. Mimi kuna siku mke wangu Mheshimiwa Spika alikuwa anaambia wanangu, nataka msome sana, muwe kama profesa. Mtoto wangu mmoja akamuuliza kama profesa nani? Mke wangu akasema ngoja ni Google. Ngoja ni Google. Tunataka Mheshimiwa Spika, madaktari na maprofesa walioko ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi wawe mashuhuda wa kupigania haki ya taifa hili. Leo Mheshimiwa Spika, msiporuhusu mijadala huru ambayo imeruhusiwa na katiba hii kwa wabunge ndani ya bunge, tunaenda kuongelea mambo wapi ya kusaidia taifa hili? Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Hussein Mwinyi ni mtoto wa Mzee Mwinyi. Baba yake leo ana faraja, mtoto wake ni waziri yuko bungeni. Beni Sanane ni mtoto wa Mzee Focus. Beni Sanane amepotea, hajulikani alipo. Serikali imemtafuta Farujoni kwa gharama zote, imemtafuta Farujoni kwa nguvu zote. Kuna mtoto anaitwa Beni Sanane, ana wazazi kama ambavyo Mzee Mwinyi ana mtoto anaitwa Hussein.
Kama ambavyo mzee Magembe na mtoto wake juzi tumemchagua kuwa mbunge wa bunge la Afrika Mashariki, akampa mkono akifurahi. Leo kuna binadamu ana ndugu zake, ana wadogo zake, anaitwa Beni Sanane. Baba yake aliniambia maneno haya, Mheshimiwa Spika, Chadema na serikali nisaidieni kumtafuta mtoto wangu. Beni sio mbuzi yangu, Beni ni mtoto wangu. Serikali imetafuta Farujoni, na leo nimeshangaa Mheshimiwa Spika kwamba imekuwa yani wanyama wamekuwa na hadhi katika taifa hili mpaka leo kuna mnyama anaitwa sijui Yusta, mnyama na mnyama mwingine anaitwa Ndugai. Wewe mwenyewe I say I'm wondering. Yani mpaka leo wanyama wamekuwa na thamani mpaka wanabatizwa majina ya binadamu, na kuna mtu amepotea patikani. Mawazo waliuawa Geita, Mheshimiwa Spika, Mawazo wameuawa Geita, maabusu wale wakalala barabarani. Wanasema serikali ilete viongozi wakubwa tuwaambie watu waliomuua Mawazo. Serikali haikuchukua hatua. Farujoni ametafutwa kwa nguvu zote. Kuna maiti Ruvu. Mimi niko magereza nasoma kwenye magazeti 7, DNA yake haijapimwa, taarifa yake haijatolewa, lakini Farujoni na Faru mwingine sijui Yusita sijui nani ametafutwa kwa nguvu zote. Waheshimiwa wabunge, haya mambo yanayoendelea mnakaa kimya. Mnasikia mtu amepotea mnakaa kimya. Mnasikia kuna damu imemwagika mnakaa kimya. Mnafikiri hao sio watu. Hii damu itanena. Hii damu itanena. Yaliyomkuta Nape juzi yametukuta sisi siku za nyuma, yatamkuta kila mtu. Kama ambavyo wema ni mbegu, ubaya pia ni mbegu. Kila mtu atavuna anachopanda. Na wakati utafika. Leo mko wengi, tulitarajia nyie ndio msaidie taifa hili kwenda mbele. Leo alikuwa hapo Mwakasege hapa, Mheshimiwa Spika. Wakati tunasali tukawa tuko na wabunge wa CCM wengi tu, na mimi nilikuwa karibu na Juliana Shonza. Nikafumbua macho kidogo, nikaona wabunge tunasali kwa pamoja. Nikasema hivi, zile kura za hapana hao hawakuwepo? Nikasema hawa kwenye kura za hapana hawakuwepo hawa? Mheshimiwa Spika, nchi hii isipoacha usiasa ndani ya bunge, upande huu na upande huu, tusipoacha siasa za vyama ndani ya bunge, taifa hili tulipasua. Na leo inaonekana vyombo vya dola vina nguvu. Leo inaonekana mna majeshi. Tumeongea habari ya mahakama hapa, mkasema tusiingilie mahakama. Mheshimiwa Spika, mimi nilishawahi kupewa mzamana na ikasainiwa remand order. Mimi nimekaa jela miezi 4. Nina dhamana lakini sina masharti ya dhamana. Hakimu aliyefungwa mikono kuninyima masharti ya dhamana alifunguliwa mikono kutoa masharti ya dhamana. Tunapokuja kuongea habari ya mahakama hamwezi kujua vizuri mpaka mwende jela. Nimetoka jela. Kuna mtu yuko jela mwaka wa 3 kwa kesi ya bangi ambayo akienda akaplead guilty mahakama kuu faini yake ni 18,500. Kuna mwanasheria mzee Mheshimiwa Makembe anamjua, amekaa jela anaanza mwaka wa 7, kesi yake ni money laundering, miaka 7, na hiyo kesi ikutwa na hatia pengine ni miaka 4 jela. Kuna watu wanauzia jela. Ofisi ya DPP inatumika vibaya, tumetunga kesi mbaya. Nenda Keko zimejaa watu kesi za money laundering. Mheshimiwa Spika, kuna hasira inakusanyika kwenye mioyo ya watu. Hamuwaoni watu wanaandamana barabarani, watu wanaandamana ndani ya mioyo. Iko siku watatoka barabarani bila sauti ya Chadema. Iko siku watatoka barabarani bila sauti ya Kafu. Iko siku mtawakuta barabarani. Na Mheshimiwa Spika, taifa hili litapasuka vipande viwili. Huu onevu mnaotufanyia, hatufanye mikutano ya hadhara leo. Leo mkutano wa hadhara nchi hii tumekatazwa. Mheshimiwa Spika, na wainda Mheshimiwa Spika, dakika zangu mbili Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Lema, muda hauko upande wako. Muda umeisha.
Dakika zangu mbili Mheshimiwa Spika. Nilikuwa naangalia hapa Mheshimiwa. Dakika zangu mbili Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, leo tumezuiwa kufanya mikutano ya hadhara. Tunaambiwa tufanye mikutano ya hadhara 2020. Ni sawa na kuliambia kanisa lifanye ibada ya Krismasi. Ni sawa na kuambia msikiti ufanye ibada siku ya Idi. Nyie mnafikiri ni kwetu. Wakishamaliza kutushughulikia sisi, meno yale yale, msimeno ule ule utakuja upande wenu. Ngoja watumalize kwanza, watakuja upande wenu. Na nawaambia kila mbegu mnayopanda mtavuna, na tuko kushuhudia haya na Mungu ni shahidi. Asante Mheshimiwa Spika.
Sifa zote za ujenzi wa nyumba nzuri wanazo Danube Home. Hapa ndio utapata vitu vyote vizuri vya ujenzi wa nyumba za kisasa. Karibu GSM Mall, Pugu Road, Dar es Salaam.